Yes, karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Jina langu naitwa Cisco, njoo tuzungumze michezo. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini kubwa zaidi tunapita pale mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa maana kwa wananchi Young Africans kunani, mambo ni mengi kweli kweli, ziko taarifa nyingi za sajili, lakini Chifu Zobane kama Zumfela kwa mujibu wa vyanzo vyake bora kweli kweli anakwenda kutuambia kunani Young Africans, nini hasa ambacho kinazungumzwa, na kwa mujibu wa vyanzo vya ndani kweli kweli vinaeleza, je, ni sajili ngapi ambazo tunatarajia kuziona dirisha dogo? Kwa hayo na mengine mengi, basi ungana nasi bwana Sako kwa Bako ili usilelee matangazo ya jadili kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, akiwa anapewa nguvu kubwa pia na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania hiyo inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Cha kufurahisha zaidi, bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria wakati Bati Quality ipo tena ipo kwa ajili yako? Dominic Salamba, Chifu Zobane kama Zumfela, afya yako ni njema?
Niambie. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama na tumbo langu halinikeri. La kwako?
La kwangu limezidi lakini linikeli na sina mpango wa kulipunguza.
Halikukeri eh? Sawa sawa. Ndio.
Wala Salama, nataka tutazame kidogo sajili za dirisha dogo pale Young Africans. Kwa sasa wachambuzi wana msemo wao, wanasema ili uonekane we ni mchezaji bora na umefanya kazi kubwa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara ama kwenye taifa ambalo unacheza, basi uhusishwe na Yanga. Iwe dirisha kubwa ama dirisha dogo, lakini ukihusishwa na Yanga basi kila timu itakutazama na kukuona wewe ni wa maana kweli kweli. Sasa hayo tunaweka kando, nataka tutazame kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika kutoka kwako, ni sajili zipi ambazo zimependekezwa na kocha pale Young Africans. Nyinyi bwana, vyanzo vyenu vikubwa, taarifa hizi mko nazo, na Young Africans mtuambie pia wataingiza maingizo mapya mangapi dirisha dogo?
Nafikiri kwa taarifa ambazo niko nazo, mapendekezo ya mwalimu yalikuwa ni kusajili wachezaji wawili mpaka watatu.
Na okay.
Kama watasajili wachezaji wawili, basi wote ni kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa maana apatikane mshambuliaji mmoja, lakini pia na kiungo mshambuliaji au wanasema namba 10 mwingine. Lakini kama nafasi itaruhusu, basi waende kuchukua mpaka wachezaji watatu ili kuweza kuongeza mchezaji kwenye sehemu ya holding, watafute kiungo ambaye atakuwa amekaa chini.
Okay. Yeah.
Lakini kwa upande wa usajili wa ndani, huu nafikiri kwenda kuchukua vijana ambao wanaweza kuja kuongeza kitu, hata kama sio kwa msimu huu, basi kwa msimu unaofuata. Kwa jumla wana mpango wa kusajili wachezaji wanne mpaka watano.
Yeah. Okay.
Ndio mpango ambao Yanga wako nayo, na maeneo ambayo nimekuambia ndio kama hayo, hasa ni eneo la mbele la mwisho, kwa maana kwamba wanahisi kwamba kwa hatua wanaofikia sio rahisi kuweza kutengeneza nafasi nyingi na ukaweza kuzitumia zote.
Wako nao.
Kwa hiyo kupatikane mtu ambaye anaweza kwenda kutengeneza uwiano wa nafasi, lakini pia lengo ni kwenda kuongeza option sasa, kwamba kama inafika hatua unapata kiungo mwingine ambaye atakuwa na makeke au ana uwezo kama Pacome, maana yake unafanya timu yako iweze kuwa na uwezekano mkubwa wa kutengeneza magoli kupitia maeneo yote pembeni, whether ni kulia au ni kushoto, lakini pia kwenda kutoa option kwa washambuliaji kupata nafasi ya kuweza kuingia na nafasi nyingi na wakaweza kuzitumia.
Yeah. Ama kushoto.
Yeah.
Na hizo sajili tatu ambazo zinaelezwa za kimataifa ni shahili dhahili Young Africans wameshamaliza sajili, wako wachezaji wataachwa, na miongoni mwa hao wachezaji ambao wataachwa yako majina ya wachezaji ambao labda walisajiliwa dirisha kubwa na wakaachwa dirisha dogo.
Inawezekana pia kwa sababu wachezaji ambao walikuwa wanazungumziwa kuweza kuachwa, ingawaje sio rasmi, lakini ni kitu tulikuwa tukisikia.
Yeah.
Nafikiri mtu kama Andy Boyle anaweza akaondoka kwa sababu kwanza alikuwa amekuja kwa mkopo kutokea South Africa, lakini pia mtu kama Musa Balakonte anaweza akapisha na kuruhusu mwingine aweza kufika, lakini pia mtu kama Boka ambaye mkataba wake unakwenda mwishoni, naye pia anaweza akapewa mkono wa kwaheri, kwa sababu Yanga wana plani ya kusajili beki mwingine mzawa ambaye kuja kusaidia na Mohamed Hussein kwenye eneo la kushoto, wakiamini kwamba kwenye eneo la hizi beki za pembeni Tumekuwa hatuna madhaifu mengi makubwa.
Okay. Yeah.
Wachezaji wetu wengi wa ndani wanaweza kuzimudu vizuri nafasi za ulinzi. Kwa hiyo bado vijana wengi ambao wana uwezo mkubwa ambao wanaweza kuja kuwa ni mbadala wa Mohamed Hussein kwenye klabu ya Yanga.
Okay. Na Dominic Salamba, mi nataka kufahamu hapo kwenye hiyo klabu ya Yanga kwenye dirisha dogo hili la usajili, kwa nini Young Africans wasingevumilia wachezaji ambao wako nao? Kwa sababu hawako vibaya sana mpaka hivi ambavyo tunazungumza, kwa maana kiwango chao kimerejea kwenye ubora, wachezaji wao baadhi wanaanza kuingia kwenye kikosi. Kwa nini wasiendelee kuwatengeneza hawa na kuwavumilia ili kupunguza labda gharama nyingine za kuingia sokoni, ikiwa wamesajili wachezaji ambao walikuwa na profile kubwa, dirisha kubwa wameingia na dirisha dogo tena husishwe kuondoka, jambo ambalo linafikirisha kweli kweli.
Kwanza Yanga ni timu kubwa.
Mm,
Ukiwa timu kubwa hauna muda wa kusubiri, kwa maana kwamba unakuwa na malengo mengi ambayo unataka kuyatimiza kwenye mwisho wa msimu.
mm, yeah.
Lakini jambo nyingine, Yanga sasa wamekuwa wakistruggle wakiangalia kundi ambalo wapo.
Mm,
Yaani sajili nyingi ambazo Yanga anazifanya ni kwenda kufanya improvement hasa kwenye michuano ya kimataifa. Ingekuwa Yanga hayupo kwenye hatua ya makundi, sawa, au yupo kwenye kundi ambalo kama ambalo kundi ambalo yuko Simba, ile kundi la Petro na timu nyingine, hii timu alionayo ingeweza kumvusha kwenda katika hatua ya makundi.
ndio. Okay.
Yupo kwenye kundi gumu ambalo ni lazima uweze kuongeza makali kwa sababu unakutana na watu ambao wote wamekamilika.
Yeah.
Kwa hiyo ni usajili ambao unalenga hasa kwenda kuongeza kitu kwenye michuano ya kimataifa, sio kwenye ligi. Kwa hiyo lazima tuweze kuelewa kwamba usajili unafanyika ili kwenda kuweza kutatua matatizo yao mengi hasa kwenye eneo la ushambuliaji na kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu watakutana na timu ambazo zina uwezo wa hali ya juu.
Yeah. Ya juu.
Kwa hiyo ni sajili ambazo yani particularly zinakwenda kusaidia kuongeza kitu kwenye hatua ya makundi, ili ikiwezekana baada ya mechi mbili za Ahly waweze kuingia kwenye hatua ya robo finali na kuweza kutengeneza rekodi nyingine katika msimu huu.
Huwa mnakuaga pia na hizi taarifa kwamba nani na nani ambaye anahusishwa. Tuanzie kwenye sajili hizo tatu ambazo zinaelezea wachezaji kutoka nje ya ardhi ya Tanzania, kwa maana nyota wa kigeni. SALAMBA, ni nane na nane hao ambao majina yao huenda kwa namna moja ama nyingine yamefika mezani kwako na dirisha dogo, huenda tukawaona pale mitaa ya Twiga na Jangwani.
Siwezi kutaja kwa maana ya majina, lakini nitakwambia maeneo ambayo wanaweza kutokea.
Okay.
Wana usajili ambao unaweza ukatokea Angola, wana usajili ambao unaweza kutokea Ivory Coast, na wana usajili ambao unaweza kutokea Msumbiji.
Mm. Mm. Okay. Ala.
Msumbiji. Haya ni maeneo ambayo Yanga wanaweza wakapita, na huu usajili wa Msumbiji unaweza kushtukiza kidogo, lakini unaweza ukafanyika pia katika msimu huu.
Mm. Mm. Okay.
Ingawaje utaweza kufanikiwa kama ule usajili wa timu nyingine kubwa wa yule kijana hautakwenda kufanikiwa.
Mm.
Ila ukifanikiwa usajili wa timu nyingine kubwa wa yule kijana, basi ule wa Msumbiji inabidi usubirie mpaka dirisha kubwa, kwa sababu huyu kijana ni mzawa, yule ni wa kigeni.
Yeah. Okay.
Ingawaje huyu kijana mzawa ana experience ya kucheza nje pia.
Mm. Okay.
Yeah.
Mimi nataka tuzungumze hapo kwenye maeneo ambayo umetaja wachezaji wanapotokea, na mimi naomba pia nijaribu tu kuuliza ili utuweke sawa. Nafikiri Msumbiji ni Jose Luis Miquissone.
Hiyo wewe ndio umesema, mimi sijaongea Jose Luis Miquissone.
Miquissone ameandika kwenye kurasa wake, vipi nirejee tena huko ama vipi?
Mimi sijapitia kwenye ukurasa wake, na by the way sio miongoni mwa watu ambao nimemfollow, na wewe ndio ninakusikia.
Mm, mm,
Kwa hiyo kama atakuwa ni yeye, mchezaji mzuri, ampita Ahly katika ubora wake, mchezaji yote akipita Ahly maana yake ana kitu cha ziada, ni mchezaji mkubwa.
mm, mm, mm.
Lakini pia saizi kwa timu yake ya UD Songo nafikiri anaongoza kwa ufungaji na magoli 15. Amekuwa na kiwango bora sana baada ya kuwa ameswaga na majeraha, lakini kwa hilo la kuja Yanga ndo nakusikia kutoka kwako.
Wengi walio comment kwenye ile post ya Jose Luis Miquissone ni vijana wa Dar es Salaam Young Africans na wafanyakazi pia wa Young Africans, yuko Privadinho pale na wengine kadha wa kadha. Nafikiri post yake ninayo na comments nyingi za Yanga.
Kwa hiyo kama mimi nimefanya kosa kumtaja, naona unaanza kutoa sana ushahidi.
Nimeuliza ndio maana nikauliza SALAMBA, je, kutokea pale Msumbiji ni yeye? Kwa sababu yeye pekee ndiye ambaye anahusishwa na klabu ya Yanga, na yeye pia ndiyo ambaye ameandika kwenye kurasa yake ya Instagram akisema nirudi au vipi huko?
Mimi kama nilivyozungumza kwamba kuna mchezaji atatokea Msumbiji anaweza akasajiliwa.
Mm, Okay.
Lakini ni nani hilo ni sasa nikuachie wewe na Miquissone wako na Privadinho muendelee na harakati zenu.
Kwengine umesema Angola.
Yeah.
Angola, Depu ndiyo ambaye anakuja Young Africans ama ni nani?
Bado na kwenyewe siwezi kuwa wazi na kusema ni nani, lakini mchezaji mmoja mwenye asili ya Angola atatua kwenye klabu ya Yanga.
Depu alishawahi kufanya kazi na mwalimu huyu mpya wa klabu ya Young Africans, na mara zote mwalimu huyu anasisitiza, inasemekana kwamba Depu anastahili kuja kucheza pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Kwa nini asiwe yeye?
Siku zote walimu wana tabia ya kuama na vile ambavyo wanaona kwao vitawasaidia. Imekuwa ni tabia ya walimu wa mpira. Ndio maana hata alivyokuja mwalimu Fadlu kuna watu waliweza kuwachukua, amekuja mwalimu Ibenge, amekuja na watu pale Azam iko nao na walimu wengine wote.
Yeah.
Kwa hiyo mwalimu yote, hata ukiangalia mwalimu Gamondi amekwenda Singida, amechukua baadhi ya nyota yake ambayo alikuwa nao Yanga, iko nao kule. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, mwalimu akifika sehemu anaweza kaona kuna baadhi ya watu akiwachukua na kwenda kuwatumia wanaweza kwenda kumfanikisha kwenye malengo yake. Kwa hiyo ikitokea mwalimu Pedro akaona kwamba kuna kijana ambaye amemtaja mimi simfahamu, anaweza kumfaa, basi inaweza kuwa ni heri pia kwake. Lakini Angola kuna mtu atakuja kuchezea Yanga,
Depu haumfahamu Dominic Salamba?
ndio nakusikia, na itakuwa ni mwendelezo wa klabu ya Yanga kuendelea kufungua Afrika. Unajua Yanga ndio ilikuwa timu ya kwanza kusajili mtu kutoka South Africa, na from there onwards tukaanza kuona watu wanakuja kina Didi Rock Lushain, Neo Maema na wengine wengi wamekuja.
Okay.
Yanga walikuwa wameanza. Sasa kama Yanga tena atakwenda Angola, maana atafungua mlango mwingine, kwa sababu miongoni mwa mataifa ambayo ni ngumu kupata wachezaji wake ni South Africa na Angola, kwa sababu wakiamini kwamba maeneo yao pale Luanda na pale Johannesburg na maeneo mengine ni maeneo bora kuliko maeneo mengine yote ya Afrika. Kwa hiyo uwezo ukamtoa South Africa ukamtoa Angola upeleka sehemu nyingine, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea, maana yake Yanga watakwenda kufungua milango mingine pale Angola na kuweza kuongeza idadi ya mashabiki na matawi kama vile imekuwa ni utamaduni wao kwa siku za karibuni, kwenye kila sehemu wanafungua matawi na kwenda kupata mashabiki ambao wako nao.
Yeah. Kwenye yale mataifa matatu ambayo umeyataja bado Ivory Coast. Ivory Coast pia wako wachezaji wengi kweli kweli, lakini inasemekana kijana Dinho ndiyo ambaye pia anahusishwa kuja pale mitaa Twiga na Jangwani kutokea pale Ivory Coast, na yuko kwenye timu ya ASEC Mimosas, wengi wanamfahamu kwa jina la Dinho, lakini pia miongoni mwa majina yake ambayo amepewa na wazazi wake la Movic ni miongoni mwa majina yake.
Yanga wamekuwa na mahusiano kama sio mapenzi na klabu ya ASEC Mimosas, kwa sababu washafanikiwa kuwa na nyota karibia 4 mpaka 5 kutoka pale, na wengi wao wameweza kukliki. Unamzungumzia Yao Kouassi, mchezaji mzuri, Yanga amekuja wampata faida.
Yeah.
Unamzungumzia Pacome Peodoh Zouzoua, mchezaji mzuri.
Pacome. Yes.
Unamzungumzia Aziz Ki, anaweza kupita leo tena wana mchezaji mwingine ambao wako nayo.
Kiaziz.
Kwa hiyo wamekuwa wana huo biashara yao na ASEC imekuwa inalipa. Kwa hiyo kuwaona tena wakirudi ASEC na kuchukua mali nyingine si jambo la kushangaza. Lakini ninachokijua tu kwamba Yanga watafanya usajili nchini Ivory Coast. Hasa ni kwenye timu gani, hilo pia ni kuachie wewe na wadau wako muweze kulichekecha.
Lakini Dinho ni sajili nzuri kama itafanikiwa pale mitaa ya Twiga na Jangwani.
Ni kijana ambaye ana uwezo mzuri, namfahamu. Kijana ambaye ni mzuri na alipata bahati ya kuzungumza na wakala wake.
Okay.
Nimezungumza naye, ni miongoni mwa vijana ambao anatamani naye siku moja aje Tanzania na hasa kwenye klabu ya Yanga. Kwa nini? Kwa sababu ya akiangalia wakina Pacome, akiangalia wakina Aziz. Sema leo hii wanamuona Aziz akiwa Morocco, lakini safari yake ilikuwa imeanzia klabu ya Yanga. Lakini pia mapenzi ambayo anakuwa anayapata yanamfanya naye aweze kutamani. Lakini sasa sijajua kama biashara na Yanga itafanyika au la, na sio miongoni mwa watu ambao nilikuwa najua anaweza kaja dirisha hili, lakini nachokijua tu kwamba Yanga wanasajili kutoka Ivory Coast.
Duh, Salamba, kwa nini umekuwa ukizificha hizi taarifa? Kwa sababu tetesi si dhambi.
Huwaga napenda kuongea vitu ambavyo vimethibitika. Na ndio maana ukiangalia katika taarifa nyingi ambazo nimekuwa nikizitoa kwa 90% zinakwenda kutokea zote. Na hata kwa zingine nilizitoa moja haikutokea kwa sababu ya ubishi wa kifedha ya Faisal, lakini nyingine nilisema haikutokea, lakini swala la muda itakwenda kutokea.
Yes. Yeah. Okay. Na huyo ni Elie Mpanzu kabisa wala.
Zilikuwa mbili. Sijasema Mpanzu.
Ni nani?
Sijui, tuendelee kusubiri.
Mimi najua kwa sababu si tulifanya na mimi hizo ambazo tulifanya na mimi
Kumbe tuko wote, lakini sikumbuki kama ni Mpanzu, lakini kuna moja itakwenda kutokea.
ya Fei ni maslahi.
Na nitakwenda kujibu yale maandiko. Niliyaona lakini sikuyajibu.
Ni Elie Mpanzu.
Niliandikiwa maandiko mengi, sio Mpanzu.
Sio Mpanzu.
Niliandikiwa maandiko mengi sana. Nitakwenda kuyajibu wakati wangu ukifika.
Okay.
Kwa vitendo.
Mpanzu atasajiliwa Yanga dirisha dogo ama kubwa? Ili dogo la kesho kutwa ama lile kubwa linalofuata?
Si kwani kuna siku tushaongea Mpanzu atakuwa na Yanga?
Sikumbuki, mimi nimeuliza.
Na pia sikumbuki pia.
Nyinyi wakongwe, kama mjui nyinyi nani anajua?
Swala la muda. Ni swala la muda.
Haya bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza na tunazichakata kweli kweli sajili mbalimbali ambazo zinahusishwa pale mitaa ya Twiga na Jangwani na Dominic Salamba Chifu Zobane kama Zumfela Young Africans wamepania pia dirisha dogo hili kufanya mambo makubwa kweli kweli, lakini nikwambie tu kitu kimoja, kuna timu dirisha dogo Italia, ichukue hii. Kuna timu kubwa dirisha dogo Italia, na mimi nakupa kodi Young Africans ndio atakwenda kuiliza. Ni kilio kikubwa kweli kweli, yajayo yanasikitisha. Je, uko tayari kuyapokea? Subiri, muda utakuja na majibu. Jina langu naitwa Cisco. Nilikuwa naye hapa Zobane Chifu Kamazuu Mfela Dominic mwana wa Salamba, lakini nikuambie tu ya kwamba hiki ni kipindi kizuri kweli kweli ambapo unataka faraja ya usingizi wako. Sasa usingizi mzuri bwana unapatikana kutumia magodoro ya Unoplus Tanzania Limited, kwa maana ya kampuni ambayo inazalisha magodoro yenye chapa ya Banko. Hapo unapata magodoro ya Banko Loyo, Victoria, Arusha Deluxe, Super Banko, lakini pia godoro la Malaika na Victoria pia. Yote haya ni magodoro ambayo yanazalishwa na kampuni nzuri kweli kweli ya Unoplus. Sasa magodoro yao bwana hayaumizi kichwa, mgongo wala yakuachi na uchovu. Unaamka asubuhi ukiwa una nguvu kweli kweli, na godoro namba 1 kwa ubora nchini Tanzania kwa sasa ni godoro la Banko Loyo, density yake ya 32. Hili nalo linazalishwa na kampuni yako ya Unoplus. Tupate nini wewe? Lakini ukitaka godoro namba 2 kwa ubora utazungumzia godoro la Arusha Deluxe. Hili density yake 28. Lote hili linapatikana kupitia kampuni yako ya Unoplus Tanzania Limited. Hii haijawahi kutokea. Hakikisha unatembea kuhakikisha unapata usingizi mzuri. Na sasa magodoro ya Banko yanapatikana nchi nzima, si Dar es Salaam wala si Morogoro, si Tanga, nchi nzima unapata magodoro yenye chapa ya Banko. Jina langu naitwa Cisco, lakini nyuma ya kamera Anko Vuma Zela Busara, bila kusahau Yusuf Katalambula, Mati pamoja naye Steven mwana wa Mapunda na wengine wengi akiwemo kina Joff Mindula, Dr. Freddy na wengine wengi kweli kweli wamefanikisha mambo yanakuwa mazito. Wawili tuko hapa, lakini tumezungukwa na timu ya watu 1000 kuhakikisha mambo yanakwenda mujarabu kweli kweli.
Ila naomba hapo hapo kwenye Mati, hilo sio jina lake, amelikataa.
Amelikataa Mati.
Amelikataa hilo jina la Mati. Kwa hiyo naomba utamke jina ambalo sasa analitumia.
Okay.
Hilo jina la Mati amelikataa, jina ambalo alipewa na wazo wake ameamua kulikataa.
Ameamua kulikataa baada ya kufika mjini.
Nimesikitika sana. Kwa hiyo wale vijana wenzake ambao alikuwa nao kule maeneo ya Namanyere amewasaliti.
Okay.
Yeah.
Mati siku hizi ana klipu zake mtandaoni unaziona?
Naziona sana na sio Mati, anaitwa King Butoke, mzee wa nini wa Sparkle Master next level.
King Butoke. Mzee wa Sparkle Master.
Hatari.
Bwana huyo ni mzee wa Sparkle Master next level. Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza. Waila lika. Maasalam.
Masalam.